Kufuatia kufanya vizuri msimu huu katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika, klabu ya Simba imeipatia Tanzania nafasi nne za kushiriki michuano ya vilabu inayoandaliwa na Shirikisho la Soka Barani Afrika msimu wa mwaka 2020. Simba imefika hatua robo fainali ya michuano hiyo kabla ya kuondolewa na TP Mazembe, ambapo imefikisha jumla pointi 18 na kuisaidia Tanzania kupanda hadi nafasi ya 12 ya ubora wa vilabu barani Afrika, huku pointi tatu kati ya hizo 18 zikitokana na Yanga kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho katika mwaka 2016 na mwaka 2018. Gor Mahia ya Kenya ambayo ilikuwa ikishiriki michuano ya shirikisho barani Afrika imeondolewa na klabu RSB Berkane ya Morocco na hivyo kushindwa kuongeza pointi zaidi baada ya kuwa na pointi 14 kwenye hatua hiyo iliyoishia. Lakini huenda ukawa unajiuliza kwa nini Tanzania inapeleka timu 4 2020 na wala sio 2019. Kanuni zinasema kuwa nchi inayofikia pointi 12 katika msimu wa michuano ya vilabu barani Afrika baada ya misimu miwili itapata nafasi ya kuingiza klabu nne katika michuano hiyo inayoandaliwa na Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF. Endapo Gor Mahia ingeshinda mechi yake ya robo fainali na kufuzu hatua ya nusu fainali, ingeipokonya Tanzania nafasi ya kupeleka timu nne katika michuano hiyo. Kwa maana hiyo sasa Tanzania itapeleka timu mbili katika Klabu Bingwa Afrika na timu mbili katika kombe la shirikisho katika msimu wa mwaka 2020 na mwaka 2021.